Naam, baada ya sherehe ya kumshukuru Mungu, ibada ambayo imefanyika hapa katika kanisa la TAG ambalo liko hapa Sumbawanga, tunayo wazee wa kanisa ambao wamehusika kwa sehemu kubwa kuhakikisha jambo hili linafanyika. Tumeona tupate nafasi ya kuzungumza nao, tusikie wanazungumziaje sherehe ambayo imefanyika na pengine kama watakuwa wamefikia lengo tutasikia kutoka kwa wazee hao. Bwana asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya kazi?
Nzuri, hongereni kwa sherehe nzuri.
Tunamshukuru Mungu, asante sana.
Ukiwa katibu, hebu tueleze shughuli nzima ya leo imekuwaje?
Kiukweli shughuli ya leo nzima tunamshukuru Mungu, tumeona mafanikio makubwa sana kwenye sherehe ya leo kwa sababu watu wengi wamehudhuria, viongozi wengi wa serikali wamehudhuria, lakini pia watumishi mbalimbali wamehudhuria na washirika pia wamehudhuria, tena kwa kiwango cha juu sana. Kanisa lilijaa, watu walikuwa na furaha, watu walimshukuru Mungu kwa kiwango kizuri. Kiukweli tunamshukuru Mungu sana, tumemwona Mungu katika sherehe hii.
Hebu tueleze michakato mizima mpaka kufikia hatua hii mlikofikia, ni ipi mlioipitia pamoja na changamoto ambazo mmezipitia mpaka kuhakikisha jambo hili linafanikiwa.
Ndugu mwandishi, ni kwamba changamoto zipo tena nyingi, lakini jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba kwenye mchakato huu wa ujenzi, kwanza tulikuwa na kamati ya ujenzi ambayo imefanya shughuli kwa kiwango kizuri, ilikuwa na ushirikiano mkubwa kufuatia mwenyekiti wao ambao ni Charles Msukwa. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba tunamshukuru mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Bryson. Yeye amekuwa kiungo kikubwa sana kwenye huu ujenzi kwa sababu amekuwa akitumika sana kueleza washirika juu ya kumtumikia Mungu, na washirika wamekuwa wakipokea hilo na kulifanyia kazi. Kwa hiyo wamekuwa wakijitoa kwa michango yao, lakini pia kwa usimamizi wa zile fedha ambazo kamati yetu ya ujenzi ilikuwa inasimamia, tukishirikiana pamoja na si wenyewe, hatimaye tumemwona Mungu kwa mafanikio makubwa. Changamoto hazikosi. Changamoto kubwa ilikuwa ni fedha, lakini tunamshukuru Mungu kwa ile imani ambayo mchungaji wetu ametuelekeza kwamba tujitahidi kwa ile 1000 moja ambayo alikuwa ametuelekeza, na sisi tumekuwa waaminifu tukimtolea Mungu ile 1000 moja mpaka tumehakikisha tumefikia lengo ambalo tulikuwa tumekusudia.
Wakati mnaandaa hii sherehe ya kumshukuru Mungu, pengine mlizingatia vitu gani?
Wakati tunaandaa hii sherehe ya kumshukuru Mungu tulizingatia mambo karibu matatu. Kwanza tulikuwa tumelenga tufanikiwe kuifikia lengo tulilokusudia, tujenge kanisa, tumalize. Siku ya kumaliza tufanyie Mungu sherehe, tumfanyie Mungu ibada ya shukrani. Lakini pia kwenye hii ibada ya shukrani ambayo tulikuwa tumekusudia, tulitazamia kwamba malengo yetu kwenye hii ibada ya shukrani tupate, tuna upungufu wa baadhi ya huduma hasa kwenye upande wa choo. Vyoo vyetu ni vile vya zamani ambavyo tulikuwa tunaendelea kuvitumia. Kwa hiyo tulilenga sana kwenye hii ibada ya shukrani tutawaomba wale watakaokuwa wamekuja ili waweze kutusaidia. Waweze kutusaidia pia kutusapoti, maana tumefika mahali sasa tumekwama kidogo. Kwa hiyo tukaomba watusapoti ili tuweze kufanikiwa kujenga vyoo vya kisasa kufuatana na kanisa lilivyo kwa sasa, tofauti na lilivyokuwa mwanzo. Saizi limeboreshwa, kanisa ni zuri. Kwa hiyo tunahitaji pia kuwa na vyoo vizuri ambavyo vitahudumia kanisa pia. Ndio.
Tunapokwenda kumalizia, zungumza sasa na wale ambao mlitegemea uwepo kwenye shughuli yenu na wamesikia wito, wameweza kuwepo.
Ndio. Wale ambao tulikusudia, kiukweli tunamshukuru Mungu wamefika. Watu kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali wamehudhuria, na hata mgeni rasmi ametokea Dodoma na amehudhuria, amefika na amefanya vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pongezi kwa haya ambayo yamefanyika siku ya leo.
Ninashukuru sana mwanahabari, na ni jambo la kipekee ambalo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu sana, na tunamshukuru Mungu siku ya leo tumefika.
Tuyasikie sasa machache ukiwa kama injinia ambaye umehusika kwa sehemu kubwa kuhakikisha jengo hili linakamilika na linakaa katika uzuri huu. Tusikie machache kutoka kwako.
Nashukuru ndugu mwanahabari. Kwanza majina yangu ninaitwa Stanfrey Liatu na nimekuwepo hapa kwenye shughuli hizi za ujenzi toka 2017 mwezi wa 10 tulipoanza rasmi shughuli za ujenzi wetu.
Na katika shughuli hizi za ujenzi nimekuwa nikishughulika maeneo mawili muhimu sana. Eneo la kwanza, mimi nimekuwa msimamizi mkuu wa shughuli zote za ufundi katika ujenzi wa jengo hili chini ya kampuni ya ujenzi inayoitwa Mwiga Enterprises Building Company. Lakini eneo la pili nilikuwa nikishughulika na masuala ya ukusanyaji wa fedha kwa maana ya michango yote inayohusiana na ujenzi pamoja na kusimamia matumizi yake. Hayo ndio maeneo mawili makubwa ambayo nimekuwa nikishughulika nayo katika shughuli nzima ya ujenzi huu kwa muda wote wa miaka hii 6, toka 2018 mpaka siku hii ya leo ambayo tumefikia hatima ya ufunguzi wa jengo letu.
Okay. Tumesikia mchungaji akisema kwamba eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo linaitwa godown.
Yeah.
Na inasemekana kwamba ni sehemu ambayo ina maji mengi sana. Ni magumu yapi ambayo mmeyakutana nayo katika ujenzi wa ile kanisa?
Nashukuru mwanahabari. Kwanza kabisa, wakati tunakusudia kuanza ujenzi, tulianza kuingiliwa na mafuriko ya maji. Maji yalikuwa yanajaa kwenye kanisa la kwanza ambalo lilikuwa kama godown wakati ule. Sasa tulipata shida sana kwa habari ya maji kujaa kanisani. Lakini tulipoingia kwenye hatua za ujenzi, tulianza ujenzi kipindi cha masika. Na kipindi kile mvua zilikuwa zinanyesha, na hapa kama eneo la mbuga maji yalikuwa yakijaa sana. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Changamoto zilikuwa ni nyingi. Tunachimba misingi inabomokea ndani. Tunachimba mashimo yanabomokea ndani. Lakini tunamshukuru Mungu katika shughuli nzima ya ujenzi, Mungu alitusaidia kweli mpaka tukatoka eneo la msingi, shughuli zetu zikawa zimeanza kuendelea bila vikwazo vingine vyovyote. Changamoto zingine ni za kawaida tu, za kawaida, lakini Mungu ametusaidia zote tumekuwa tukizivuka.
Okay. Ni sehemu ya bonde la maji. Labda pengine tuweze kujua mmetengeneza baadhi ya mifereji ambayo itaruhusu maji kuweza kupita ili yasiweze kuingia katika eneo hili la uwanja wa kanisa.
Cha kwanza kabisa tuliangalia miundombinu ya eneo hili, kulikuwa ni bondeni kama unavyosema, lakini tulichokifanya tuliinua sana msingi wetu. Msingi wetu umepanda juu kiasi ambacho tulihakikisha kwamba maji hayawezi tena kutusumbua. Lakini pia ujenzi wetu umekuwa ni ujenzi ambao tulitumia gharama kubwa, haswa kwenye eneo la msingi, kutokana na eneo hili ni eneo la maji. Tumetumia mawe mengi, tumetumia nondo nyingi kwenye eneo la msingi, lakini tumetumia simenti nyingi sana kwa habari ya kuimarisha eneo la msingi. Kwa hiyo tuna uhakika sana kwamba eneo hili sisi ujenzi tulioufanya ni imara, hatuna mashaka nao. Na tumekuwa na wakaguzi wengi, mainjinia kutoka manispaa wamekuwa wakitupitia, lakini ndani ya kanisa pia tunao wahandisi wenzangu wengine ambao tumeshirikiana nao kwa habari ya kuhakikisha kwamba jengo letu linakuwa kwenye viwango vinavyokubalika.
Mpaka mnafikia hatua hii, unaweza ukajua kwamba mmegharimu au kanisa hili limegharimu kiasi gani cha fedha?
Mimi kama msimamizi ambaye nimekuwa nikisimamia kwanza shughuli zote za ujenzi na shughuli zote za hesabu, makusanyo na matumizi, mpaka dakika ya leo, siku hii ya leo ya ufunguzi, tumetumia shilingi milioni 800 na kidogo. Milioni 800 na kidogo.
Na
Lakini katika matumizi haya iko sehemu ambayo washirika wamekuwa wakija kutoa nguvu kazi kwa maana ya kujitolea. Wanakuja kufanya kazi kwa maana ya kujitolea. Lakini sehemu nyingi tumekuwa tukilipa mafundi na vibarua.
nikushukuru sana engineer.
Amina, amina, asante. Karibu sana Sumbawanga, tunashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Amina, mbarikiwe sana. Amina, asante.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na mainjinia ambao wamehusika kabisa kwenye ujenzi wa hili kanisa. Kama unavyoliona ni kanisa zuri. Tusikie machache kutoka kwao. Jitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Musa Dominic Evaristi, ni makamu mwenyekiti wa hii kamati yetu ya ujenzi wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Victory Miracle Christian Center Sokomatola.
Wewe ni mwenyeji wa hapa
Ndiyo, mimi ni mwenyeji wa hapa, ni mfanyabiashara hapa, maisha yangu nimewekeza yako hapa.
na ni umeokokea hapa?
Nimeokokea hapa kuanzia kanisa lilivyokuwa Malangali, tukahama kutoka Malangali kuja hapa. Hapa kanisa hili lililobomolewa ili ni jipya. Tulikuwa na kanisa lingine ambao tulibomoa mwaka 2017 kwa kauli mbiu ya mchungaji wetu kiongozi Askofu Bryson Godfrey Mkumbwa.
Okay.
Tupe changamoto ambazo mmezipitia kipindi hamjaanza ujenzi wa hili kanisa.
Changamoto tulizozipitia ndugu mtangazaji, tumepitia changamoto, eneo hili ni la maji na tumepata shida sana. Kwa mfano, tulikuwa tunafanya event ya kusifu na kuabudu mwaka 2017 tarehe 1, kulijaa maji hapa, watu wakachukua na simu wakarusha kwenye mitandao na wakasema tunatakiwa tuje na mitumbwi, lakini neno la mchungaji kiongozi Bryson Mkumbwa alisema mwakani majira kama haya hatutakuwa hapa, na ni kweli kwa nguvu ile na kwa nguvu ya buku, ndugu mtangazaji, kwa sababu hapa tuna sadaka ya shilingi 1000 ndio iliyosababisha mambo haya yote makubwa yakatokea, na mpaka sasa hivi tuko hapa tumefanikiwa kujenga ujenzi, na sasa Mungu wetu ni Ebeneza.
Unajisikiaje unapoliona jengo kama hili limeshakamilika?
Kwa kweli najisikia furaha sana, nimeishiwa maneno ya kuzungumza kwa sababu hii siku tulikuwa tunaisubiria sana, na hata tulivyokuwa tunamwambia mchungaji kiongozi, mbona kama bado, akasema hapana, lazima tarehe 28 mwezi wa 10 Mungu afanye jambo hapa, na lazima tufanye ufunguzi wa jengo na jengo letu lile limekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo nina furaha iliyopitiliza ndugu mtangazaji, kwa kumshukuru Mungu, kumrudishia Mungu sifa na utukufu, na mpaka sasa yeye ni Ebeneza.
Naam, naitwa Mwakamwelo David Emmanuel, mimi ni mzee wa kanisa, katibu msaidizi, lakini pia ndo mhasibu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Victory Miracle Christian Center.
Tusikie furaha yako siku ya leo.
Mimi nina furaha kubwa kwa jinsi ambavyo Mungu ametuwezesha na kutusaidia. Leo tumemshukuru Mungu kwa ajili ya kutuwezesha kukamilisha jengo hili la ibada. Jengo hili limegharimu takriban shilingi milioni 800, na ukiangalia value for money na uhalisia uliotokea katika miundombinu na jengo hili la kumwabudia Mungu, mambo ni mazuri sana. Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu. Hii ilikuwa ni phase 1 ya ujenzi, nikimaanisha ujenzi wa jengo la ibada. Phase 2 tutaanza ujenzi wa vyoo bora na vya kisasa, lakini tunamwamini Mungu, Mungu wetu sisi hajawahi kushindwa. Phase 3 itakuwa ni ujenzi wa jengo la utawala, ambapo kwenye jengo la utawala humo tutakuwa na idara mbalimbali, tutakuwa na ofisi mbalimbali, tutakuwa na ofisi ambayo ni amazing executive ya mchungaji kiongozi, ya katibu wa kanisa, ya mhasibu na viongozi karibia wote wa idara ambao wanapatikana hapa kanisani kwetu.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen. Kanisa hili.
Ninachomshukuru Mungu kwamba Mungu ameweza kumpa maono ndani yake. Mungu ameweka maono makubwa ndani yake, kwa sababu mpaka sasa hivi kanisa analipeleka sehemu nyingine mpya ya viwango vingine.
Na kabla hajaja huyu mchungaji, pengine vitu gani ambavyo amevifanya baada ya kufika, ukiachia mbali kanisa ambalo sasa limejengwa, ni vitu gani vingine ambavyo amevifanya mara tu baada ya kufika?
Mojawapo kikubwa sana ambacho ndio mguso kwa Mungu ni umisheni. Ameweka mkazo sana kwa habari ya umisheni, kupeleka umisheni. Kwa mfano kwenda sadaka, kutoa sadaka kwa ajili ya kusaidia wale wamishonari ambao wako nje ya Tanzania, alafu vile vile kupeleka injili sehemu zile ambazo zinahitaji kupelekwa, kwa mfano sehemu za Rukwa, alafu kuna sehemu nyingine ya kijiji kiko huko nimesahau jina lake. Kwa hiyo ni ana msukumo sana wa injili kupeleka nje, sio hapa tu, kupeleka nje ya kanisa.
Okay, labda niambie mapokeo mchungaji alivyoama kuja hapa, washirika ili swala mlilipokeaje la kubadilishwa mchungaji na kuletewa mchungaji mwingine?
Mara nyingi sana mwanzoni mtu kwa sababu unapobadilishiwa kitu kipya, huwezi kwanza unakaa unatulia kwamba je, huyu anayekuja yukoje? Ukiangalia kwamba uliokuwa naye alikuwa hivi, je, sasa huyu tuliye naye, maana kwanza washirika wakawa wanatulia kwanza. Kwanza walishangilia unapompokea, alafu baadaye wakaanza kutulia kumwangalia alichokibeba ndani yake. Lakini baada ya kukifunua kile alichokibeba, kwa kweli wamekifurahia.
Wako vizuri.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto,